Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapa siku 7 Meneja wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Godfrey Mikinga na Mkurugenzi wa Usafi wa Usimamizi na Usafi wa Mazingira wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira wa jijini Dar es Salaam DAWASA Lydia Ndibalema wawe wamekamilisha kipande cha barabara ya Mariki kinachoingia geti kuu la Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo ambayo ilibomolewa kwa urefu wa mita 60 kupisha matengenezo ya bomba la maji machafu linalotoka katika hospitali hiyo linapaswa kuwa limekamilika mwishoni mwa mwezi wa 6 2023. Mheshimiwa Majaliwa amewaagiza watendaji hao kufanya kazi usiku na mchana ili kuepusha adha kwa wagonjwa na wanafamilia wanaotumia barabara hiyo kuelekea Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na Mheshimiwa Majaliwa ametoa maagizo hayo leo Julai 24, 2023 alipofanya ziara ya kushtukiza ya kukagua barabara hiyo jijini Dar es Salaam.
Shindwa kujenga barabara hapa. Bomba liko wapi?
Bado.
Bomba liko wapi? Liko wapi?
Hapo katikati.
Linapita wapi?
Linapita hapa katikati.
Kwani barabara ikujengwa mwanzo?
Ilijengwa sasa kuna
Sasa hilo bomba likuwepo?
lilikuwepo chini kabisa na liko mita 4. Sasa lilikuwa na shida, wenzetu wa DAWASA kuomba kibali wakate ili warekebishe.
Nataka kujua hapa kulikuwa na lami.
Kulikuwa kuna lami
Kwa nini sema acha barabara hivi na inaenda hospitali kuu? Ona hapa na kule sasa chafu hapa, eneo lote chafu. Je, TARURA muone? TARURA mkoa.
iko
Wewe uone uchafu?
na tunaona mheshimiwa.
Itabaki hivyo.
Hapana.
Kuna umbali gani kutoka hapa mpaka pale?
Kuna mita 60.
Mita 60. Umechukua hatua gani?
Kuna mkandarasi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili hapa kulikuwa kuna shida ya bomba la maji mataka ambapo wenzetu wa DAWASA waliomba kibali waweze kurekebisha, maana ni bomba linalohudumia hospitali kuu ya Muhimbili ambalo lilikuwa linasababisha uchafu kurudi kule nyuma kwenye hospitali. Kwa hiyo liko chini zaidi ya mita 4 lilipokatwa hapa na wametengeneza, lakini
Walishatengeneza. Wametengeneza lini kwa mara ya mwisho?
wametengeneza tarehe 15 mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Leo tarehe ngapi?
Walisema kwamba leo tarehe 24
Leo tarehe ngapi? Je, mnafanya nini TARURA?
tulikuwa
Mnaacha magari yanahangaika hapa kwenda hospitali ya taifa.
nani, kuna tatizo bado ambalo walisema kwamba hawezi kulirudishia.
Tatizo gani? Tatizo gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Barabara ina umbali gani kutoka hapo mpaka pale? Mnashindwa kujenga barabara, mnaacha matope.
wenzetu walisema kwamba wanaendelea kuliobserve hili kwenye mwezi huu.
Sikiliza bwana, kila mmoja lazima atumie utaalamu wake.
Ndio mheshimiwa.
Kama mtu wa bomba alishamaliza kujenga, nyie mnaanza kazi hapo hapo. Na nitakuwa barabara hii imekamilika toka mwezi wa 6. Leo tarehe ngapi?
Walisema kwamba lisitengenezwe kwanza.
Sikiliza, yuko wapi mtu wa DAWASA anasema msitengeneze?
Huyu hapo.
DAWASA ndio nyewe. Nyie mmesema msitengeneze barabara tena. Hapa pakuwa na lami hapa, bomba lilikuwepo chini. Kwa nini mnawaambia TARURA sijenge barabara afu mnaacha matope?
Hapana mheshimiwa, tujamwambia tujenge.
Unajua kule ni wapi?
Ni Muhimbili mheshimiwa.
Sio Muhimbili tu, ile ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Unakuwa na barabara mbovu kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tumekubaliana tunaanza wiki hii mheshimiwa.
Mnaanza wiki hii kufanya nini?
Kuweka lami. Kilichobakia ni lami tu.
Nataka mwanze kazi mara moja.
Asante mheshimiwa, tumepokea.
Mnaanza kazi lini? Lini? Kesho. Mnaanza kujenga lami hapa wiki moja.
Sawa.
Mwe mmeshamaliza kujenga lami kuanzia hapa mpaka pale. Sitaki kuona matope tena tukipita. Wateja wetu wasiende kwenda kwenye matope.
Sawa.
Sawa bana? Leo siku ngapi? Tarehe ngapi leo?
24.
Tarehe 24. Wiki moja mpaka tarehe ngapi?
Itakuwa ni tarehe 6.
Wiki moja tarehe 24 mpaka tarehe 6. Na wiki moja. Wiki moja siku ngapi?
Tarehe 1.
Itakuwa ni tarehe 1.
Mtakuwa mjamaliza. Fanya kazi usiku na mchana.
Sawa mheshimiwa.
Sawa? Tunataka tuone pamefunikwa eneo lote kava huku na kule, hakuna vumbi tena hapa kwa hospitali ya taifa. Sawa? Haya, asante.